Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Devota Francis, nimekuwa nampenda Yesu na sali kanisa la Presbyterian Church of East Africa PCEA. Nimeokoka nampenda Yesu chini ya Pastor Naiman Zablon Salingo, niko Kigamboni. Haleluya, mtaa wa Liverpool Kisota. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Amina. Nami nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa. Tutaenda kusoma somo letu linasema jina la Yesu lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kile kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Nao unasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asinziaye akulindaye, naam hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye mlinzi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mpendwa unayenitazama kwa sasa, nami napenda kukuuliza swali. Je, katika maisha yako au katika mwenendo wako au katika shida unazozipitia, je, wewe unatumaini jina la nani? Nipende kukuambia, ukilitumaini jina la Yesu lina nguvu. Ukilitumaini jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linauisha. Jina la Yesu linaondoa kila magonjwa. Jina la Yesu yani lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu sana. Ndio maana mimi napenda kujivunia hili jina la Yesu. Ni mengi Bwana kanitendea. Ni mengi huyu Yesu kanitendea. Ni mengi Bwana nimeweza na ninamuona, yani nashinda hadi kuongea jamani. Mungu ni mkubwa sana. Jina la Yesu linaweza. Wengine wanatumaini wanayatumaini majina ya waganga, sijui ya upako, sijui nini. Hayo sio kitu chochote kulitumaini jina la Yesu. Hakika jina la Yesu lina nguvu. Amina. Kwa hiyo natakiwa tulitumaini jina la Yesu, maana linauweza, linauisha jamani.